Kwa majina naitwa Yusuf Khatib Rashidi, ni mkazi wa Kijichame Shehia Sizini, karibu na Zimamoto pale. Mtoto aliyefariki ni mtoto wangu anaitwa Ammar Yusuf Khatib. Kiukweli tokeo zima mimi silielewi sana kwa sababu sikuwepo katika hayo mazingira, ila nilisikia nilipokuja nilisikia tu kwamba majira ya saa 7 mtoto haonekani. Hapo ndo nikaanza kumtafuta, nikaenda huku na huku kuuliza majirani, hawajamuona. Ndio mama yake akaenda kuangalia huku katika harakati nyingine, akakuta kama na shimo, ndo kachungulia, ndo kakuta watu angalie, kuangalia, ndo kamwona yumo mtoto. Na katika majira yote hayo itakuwa mtoto alishafariki. Kwa hiyo kikweli nimehuzunika sana kwa sababu kifo ni kifo, kinaandikwa na Mungu, lakini vifo kama hivyo huwa vinakuwa vinaumiza sana. Mimi nitakuasa tu sisi sote tulio na mashimo ya vyoo, basi ni vyema tukayarekebisha vizuri, kwa sababu hujui ni nani litampata tatizo na wakati gani, kwa sababu watoto hawazuiliki. Kwa hiyo ni vyema tukajitahidi sana na kuyatengeneza mashimo ili mradi tuweke usalama ambao mtoto isiwe rahisi kuweza kuingia katika shimo hilo.
Assalamu alaikum, ni Daktari Dhamana kutoka hospitali ya Micheweni. Muda mchache uliopita tumepokea mgonjwa ambaye ana umri wa miaka 2 kutoka kijiji Chame, ameletwa hapa kutokana na kuwa alikuwa ametumbukia kwenye shimo la karo nyumbani huko. Kwa hiyo amemleta hospitalini kwa ajili ya matibabu, lakini kwa bahati mbaya tulipomwangalia mgonjwa ilikuwa tayari ameshafariki. Na naomba niwaase na mie jamii, tujitahidini yani wazee kukaa na hawa watoto wetu vizuri, kwa waangalia yani, sababu kama unavyoona si kesi ya kwanza wala ya pili ikuja kutokana na watoto hiyo wameanguka kwa mashimo ya karo au mashimo ya maji, na ni watoto wadogo. Pia mafundi hawa wanaojenga, tujitahidini tukijenga mitaro au karo za nje tuzifunike, tuziache wazi, sababu watoto wetu wa siku hizi wanazitumia sana kujifichia, naona ni sehemu ya kawaida, kumbe ni hatarishi. Kwa hiyo tuwe tahadhari jamii na wasi. Asanteni.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuseme tumeipokea kwa masikitiko makubwa taarifa hii ya kifo cha mtoto Amar Yusuf mwenye umri wa miaka 2 kuingia ndani ya shimo la choo. Kwa kweli ni masikitiko makubwa. Naiomba sana na naendelea kuiomba sana jamii yangu ya Micheweni, jamii wenzangu wa wilaya Micheweni, hususan hichi kipindi cha mvua, tuhakikishe maeneo yote ambayo yana mashimo basi tujitahidi kuyafukia mashimo yetu ili kuepusha hizi ajali ama kuepusha hivi vifo ambavyo tunaweza kuviepukika. Lakini hata hivyo sisi wilaya tutachukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba wale wakaidi wote ambao wanachimba mashimo na kuyaacha wazi, basi lazima tuwachukulie hatua kwa kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba mashimo yote yanakuwa kwenye hali ya usalama.